Mchango wako ni nini kanisani? Kwenye kanisa hili mchango wako ni nini? Nyimbo za Kristo zenyewe zilishakushinda. Kwaya ndiyo kabisa unayo maili 6. Kama kale ka ubao ka kuingia moshi kameandikwa maili 6. Huyo ndio mwimbaji. Haya, kuhubiri nako huwezi. Haya, ushemasi nao ulipewa huwezi. Watoto kufundisha vitoto na penyewe namna gani wewe? Huwezi. Huwezi. Kazi zote huwezi. Huwezi. Kila kitu huwezi. Mwisho na nyumbani kwake we, kupika vizuri kwa mume wake wezi. Wezi. Kila kitu, yani wewe upo upo tu mkanisani humu. Tunataka mchango wako. Manase mchango wake ulikuwa mbaya, lakini jamaa alileta. Hata kama mchango ulikuwa mbaya, lakini jamaa si alileta. Bahati mbaya tu akaleta masanamu. Ndio tatizo la Manase, ila kuhemea alileta mchango. Bahati mbaya akaleta masanamu. Yaani kama ingekuwa leo ngamwambia Manase rudi tena, kahemee upya. Hiki ulichohemea hakihemereki. Unataka kutukosanisha na Mungu. Wapo watu ambao si kwa mabaya, si kwa chochote, hana mchango, hana mchango. Peleka hata kwenye lesoni, hana nini wewe? Mchango. Kwenye mchango Jumatatu hakuna mchango, Juma hakuna mchango. Haya kwenye muhtasari hakuna mchango. Haya kwenye picha basi. Ambapo wasabato wengi wanapambana sana kwenye picha. Kuna wasabato hapa wanamalizaga muda kwenye lesoni, wako kwenye picha tu. Hii picha inavyoonekana, huu ni ukungu ukungu. Sema sio ukungu ukungu. Hili ni giza giza, huku ni nuru. Sema huu ni mkono au huu ni mguu, si unaona huyu amefanya hivi? Mwisho kengele inalia ngete ngete, anasema basi tuingie Jumatatu. Mmeishia kwenye picha sasa. Kuna mtu hata kwenye picha ya lesoni hana nini? Hana nini? Humu kwenye ibada hana. Mwisho hata matoleo hana nini? Hana mchango. Wewe kila kitu humu huna mchango wowote. Mungu anahitaji uwepo wako kama kiumbe hai. Mungu hakuja kufia mawe. Mungu alikuja kufia wanadamu. The living creature, kwamba ukiokolewa ni kiumbe kilicho hai, kitatembea, kitafanya kazi, kitaimba, imba, piga pandana, we imba. Hata kama note ni zile zinaenda ovyo ovyo, lakini si unaimbia Mungu bana. Utasahihishwa baadaye, wimbo umeshaisha. Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Umekuja kwenye ibada ikisemwa tuimbe, imba basi. Huo ndio mchango wako siku hiyo. Hata tu mhubiri akisema mnasemaje, unasema amen yenye nguvu. Unasema namna gani wewe? Haleluya we. Haleluya. Haleluya. Amen. Unapumuliapo. Ungekuwa mwimbaji angalau ungesubiri kwamba waimbaji unakuja unapumulia hapa. Unatoka kwa kifua kamefunguka. Sasa wewe uimbaji haupo. Na hapo napo hata kuitika amina hamna. Mchango wako ni nini sasa? Mchango wako ni kuweka giza giza tu kwa wenzako. Uzibe uzibe tu. Zibe uzibe tu. Unazibia wenzako tu. Una mchango gani sasa? Tusimame tuombe, na penyewe wakati mwingine husimami kuomba. Na ukisimama kuomba, wengine ndio wakati wa kufumba macho kurekebisha siketi. Akisimama ndio anasema wamefumba macho, ngoja nirekebishe na siketi. Anaanza kurekebisha siketi. Mwingine naye suruali yake anaiweka sawa. Wengine na tuvioo tudogo anajicheka te, te. Na hasa kina mama wana shida.
Jicheki na jicheki, anapitisha kama mkono kidogo, eh? Na mara nyingi pua inaweza ikashikwa ikarekebishwa. Pua na yenyewe ni plastiki ndugu yangu, ukiibana hivi ukiiachia inarudi tena hivi. Anataka eti pua kuja wafumbue macho, sala imeisha, pua hiyo imechongoka kama msumari. Tafuta kibanio. Labda nikupe akili, ukitaka kulala ile kibanio cha nguo, bana pua, pumulia mdomoni, alafu weka juu pua hii, labda itasongoka iwe kama msumari. Kama unataka ya kizungu. Tukiambiwa tusimame tuombe, ina maana ni wakati wa ombi. Huyu anayeomba huku anaongoza tu sala, wewe ndiye unalo ombi lako. Huyu anaongoza sala, maombi unayo wewe. Shida zako ndizo maombi yako. Wakati huyu anaomba, Baba tumekuja mbele zako, wewe unaitika kule, naam, tusaidie Baba, tuko mbele zako moyoni. Watu wako wana shida sana, kama mimi tatizo langu unalijua. Baba utubariki leo, anzia kwangu. Jamani, haleluya. Yaani wewe ni kuwa unatembea kwenye ile sala, unaweka point, unatia muhuri kabisa, kita kabisa. Wengine wamekuja wagonjwa, oh Baba umefahamu sasa, tumbo langu ndio hapo sasa, hapo sasa. Utakuwa umeleta mchango, umeshiriki kwenye ibada. Jamani, haleluya. Onekana kiumbe aliye hai anayeshiriki mambo yote humu ndani. Na baada ya kushiriki haya yote, yale ambayo Mungu amewatuma kuliletea kanisa, enendeni mkahubiri, mliletee kanisa nini? Roho. Siku sitafanya utende mambo yako namna gani wewe? Yote mkapate mapato ili mkarete zaka na nini? Na sadaka. Tumetumwa twende kuhubiri, tulete roho, tufanye kazi, tulete zaka na sadaka, twende tulete mema, tulete michango yetu. Na niliguswa siku moja nikabarikiwa sana pastor, nikiwa mahali fulani hivi. Jamaa alikuwa mzuri kabisa, mtoaji mzuri wa zaka na sadaka. Akahamia mahali nilipokuwa nachunga, akasema huyu mtu anamfahamu Mungu. Akakuta tulikuwa tunapambana na kujenga kanisa, akakuta tumeshapiga vioo. Amehamishiwa hapo, akaletwa na serikali, alikuwa ni engineer, akaletwa na serikali. Akakuta tuko tuna finalize, jamani, vioo, wale ambao walikuwa bado hawajamaliza michango ya vioo tumemaliza. Hajakaa sawa, tukasema ile oda yetu tuliyoagiza ya vigae, kesho gari linakuja. Kumbe jamaa linakagua kila sehemu, anasema mimi nitafanya nini sasa hapa? Nitafanya nini? Anasema vioo tulishamaliza michango ya vioo. Jamaa akasema takiwa na mimi niwe na kitu cha kumletea Mungu anayeabudiwa hapa. Japo huko nilikotoka na mimi nilikuwa nachanga, tuko na maujenzi, lakini hapa lazima niwe na kitu. Akasema vigae labda mmebaki. Vigae tumeleta furu vyote. Akauliza tena labda kwenye simenti. Simenti walishatoa watu ya kutosha jengo lote ya kumwagia hiyo nani. Weka simenti, weka vigae, ilishatolewa. Jamaa pato tuli kaendelea kujaa hasira kwamba yani mimi nikose mchango sasa huu? Nikose mchango? Nakosaje mchango huu? Baadaye jamaa bana akapata ka safari ka kwenda Dodoma huko wiki mbili, wako sio kwenye mavikao ya nini, mainjinia huko na wanalipa yale mahela, wanalipwa. Kumbe jamaa linajaza hasira. Jaza hasira, lipomaliza lipotoa zaka. Kaja akasema hivi hawa wanajidai kila kitu. Nimewauliza vioo wakasema tayari. Nikawauliza vigae wakasema tayari. Lakini sasa ndio tulikuwa tumeambizana kwamba tumalize sasa, tugeukie kwenye masuala ya viti sasa. Tumalize jengo letu vizuri, tugeukie kwenye viti. Kumbe jamaa ndiye akagundua kwamba hawana viti hawa. Hawana viti. Lazima na mimi hapo ni wakabe ni wawahi. So wameniwahi kwenye vioo, wameniwahi kwenye vigae, na wawahi na mimi kwenye viti. Jamaa aliposhuka tu akaenda dukani, pisi za kukalia viti 200. Viti 100 ngapi?
Yaani mkae mpaka, yani tulikuwa tunakaa mpaka na chenchi inabaki. Maana washiriki tulikuwa tukiwa wengi sana ni 100 na tu, 100 kama na 20. Jamaa kaleta vingi ili ibaki na nini huko? Na chenchi. Vyeupe 50, blue 50, 50, 50. Halafu jamaa akategesha kabisa. Siku ya Ijumaa akaja kwa shemasi mkuu, ambaye shemasi mkuu, funguo za kanisani wewe unakaa nazo wewe kweli? Sema ninazo. Sasa naomba tukutane pale kanisani, nina sadaka. Nimeleta sadaka yangu, mchango wangu kwa kanisa. Jamani, haleluya. Sasa shemasi, na wewe ni shemasi mkuu ndugu yangu, unagombana nini na mtu amekwambia kwamba shemasi twende ukanifungulie kanisa, mimi nimeleta nini? Sadaka kwa Bwana. Anambia hilo tu, hamna shida. Na shemasi alikuwa anakaa tu karibu, akaja. Shemasi anakuja hivi, anakuta kenta iko hapo imejaa viti. Sema na hii viti umekodi. Maana tulikuwa tunakodi tu kwenye matukio kama haya hivi. Ndo unakodi, ndo unaleta, ndo mkikaa ndo vinaijiwa hivyo. Ndo vikienda ndio mtaviendea tena. Ndio mtatoa hela. Ndio vije tena. Shemasi akauliza umekodi? Akasema hapana, ni sadaka nimemletea Bwana. Shemasi akasema ngoja niite na kijana hapa bwana. Kwanza hasira za shemasi. Tulikuwa na tule tu benchi tule tu benchi kina mama mkae nato chonjo, kuna tu benchi fulani tule tumlanda twa kukaa hivi. Yaani tule, ngoja leo nikufundishe namna ya kukaa kwenye tu. Usije ukakaa ukanyoosha na miguu umekaa kwenye kale kabenchi. Akiinuka yule kule kwanza kanaweza kakaja hivi ukapata. Hiyo ni moja ajali ya kwanza. Ajali nyingine, akitikisika hivi na ulimekusanya miguu, huwaga kanaenda kwa nyuma. Na kakienda kwa nyuma, sijui miguu utaibakishaje hapo chini. Lazima miguu sasa iende juu, kichwa ndio kitangulie kule chini. Kwa hiyo ukikaa kwenye kale kakiti, kaa namna hii. Yaani unakaa, ingiza mguu mmoja uwe kwa chini kwa ndani, lolote laweza, yani anything can happen. Mtu akikuuliza unamwambia anything can happen. Tulishaadhibiwa. Hilo ndio lilikuwa kanisa letu bwana. Tulikuwa na huto tubenchi. Kwa hasira shemasi, beba tubenchi, tupa wapi? Tupa nje, tupa nje mabenchi, tupa nje. Maliza wakapanga vyeupe, blue na hii rangi sijui rangi gani hapa, hapa vya kijani. Kwaya nayo ikawekewa na ile nyingine nayo ikawekewa huko viti vikaja. Yaani nakwambia kumbe mkigafirishwa hivyo kwa ghafla, ilikuwa ukiingia kwanza una ha? Maana si wote washiriki hatupo, aliyepo ni shemasi na kijana mungapi? Mmoja. Yani kila akiingia mtu vipi? Mwingine anarudi reverse, ni lenyewe kanisa letu au? Yaani kanisa limependeza. Yaani kanisa kumbe linapendezaga ghafla. Maana vigae tumeshamaliza kuweka sasa na vioo tumeshamaliza. Yaani kanisa limependeza ghafla. Kila mtu akiingia hivi jamani. Sema hivi nani amekodi tena? Kuna harusi. Kuna harusi, kuna sherehe. Watu wanapelelezana, kuna nini? Ila bana, ngoja nikwambie, wakorofi hawataisha duniani. Kumbe wakorofi Yesu atawakuta. Si akaja Ijumaa, si ni Ijumaa kufungua Sabato. Baadaye akaja mzee wa kanisa mmoja amewahi hivi. Pofika kaangalia afa akajishika kiunoni. Mimi kama mzee wa kanisa kiongozi, hivi viti vimeingiaje hapa? Akiwauliza washirika sema, sisi tumevikuta. Sema haiwezekani. Vitu hivi vinakuja tu bila utaratibu wa baraza la kanisa, hatujakaa tukavote tukapitisha. Nani ameleta? Toa nje. Wakati anasema toa nje, ndio shemasi mkuu aliyevipokea naye anaingia. Anasema hapa hakitoki kiti hata kimoja, maana hii ni sadaka ya mtu na Mungu wake. Na mimi kama shemasi mwenye dhamana ya kupokea sadaka, Kwa taarifa, mzee wa kanisa ndiye niliyepokea sadaka hii na kuipanga kwenye kanisa. Naomba tu ukalie. Siwezi kukalia viti ambavyo havikupitia kwangu. Kwa nini? Kwa nini hatukujulishwa tukakaa baraza? Shemasi naye akamwambia, labda tu umesahau, hakunaga baraza la kukaa kukalia sadaka ya mwenzako. Sasa unawezaje kukaa baraza kukalia sadaka ya mwenzako na haujajua nani anayo? Ulikaa ukae baraza, ulijua kwamba kuna mtu ataileta hii sadaka ndio uivoti. Hii ni sadaka ya mtu na Mungu wake, yeye na Mungu wake. Hiki ndicho alichokileta kwa Mungu wake, mimi nimekipokea. Jamaa karudia tena, nasema vitoke nje. Hapa tuko, hii inaitwa kanda ya nini? Ya kaskazini eh? Huku kuna kanda inaitwa kanda maalum, ina mkoa tu mmoja, ila sasa hivi ina majimbo mangapi? Yule shemasi mkuu ndiye alikuwa anatoka ukanda huo, aliyepokea kapanga viti ndani. Unafikiri nini kiliendelea? Alitoa tu tangazo fupi akasema, sasa niweke Biblia ili unikueleze vizuri kwamba hapa hakitoki kiti hata kingapi, ni sadaka na imepokelewa na shemasi. Wewe kama unaona hii viti ni dhambi, hata hivyo hatuwezi kuingilia dini yako, ngoja nikuletee benchi pale nje lenye utakatifu, utakuna kalia hilo. Natoa tangazo, kaeni watu kwenye sadaka. Mzee wa kanisa alipoona pambano la shemasi sasa karibu linaivuka Biblia. Unajua kuna mahala mtu anaweza kavuka kwenye Biblia akasema mafungu yametosha, na kwa sababu mafungu yametosha tuone namna nyingine ya kulimaliza hili. Hebu njoo kidogo nikuone hapa nyuma ya kanisa. Alipoona mwenzake akasema, nyinyi ndio mnaoharibu. Akaishia tu kufoka akasema, nyinyi ndio mnaoharibu watu, waache kufuata kanuni na utaratibu, nyinyi ndio mnaoharibu sana. Wakiharibikia kwenye kutoa, wameharibikia pazuri. Jamani, haleluya! Hivi ukitoa vizuri na mtu mwingine akakuona umeharibika, umeharibikia pazuri, maana umeharibikia kwenye agizo la Mungu mwenyewe, yani umeharibikia kwake, na yeye ndiyo huwa anawatengeneza, kuliko kwenda kuharibikia kwa Ibilisi, kuliko kwenda kuharibikia kuleta miungu kama alivyofanya Manase. Mimi kama naleta sadaka unasema nimeharibika. Nimeharibika vizuri, yani nimeharibika kwenye uchoyo, lakini nimetengemaa kwenye utoaji. Jamani, haleluya! Bora nife kwenye uchoyo, lakini niwe hai na nihaike kwenye utoaji. Jamani, haleluya! Mchango wako ni nini? Nataka tu contribution yako hata kwenye familia. Watu hata kwenye familia huna mchango. Unao, lakini hujaongeza mwingine. Mama mmoja nikamuuliza, we mama, una mchango gani kwenye familia hii? Yawezekana haya mami kokoro kokoro, mami kokoro kokoro, mami kokoro kokoro yanasababishwa, wewe unachangiaga nini hapa? Na akasema, unasahau nini mchungaji? Watoto huyu baba hana shukrani. Watoto wangapi nimemzalia? Wanawake wangapi wanashindwa kuzaa? Mimi nishazaa hapa watoto wanne kama tairi za kuruza. Ningezaa watatu ingekuwa bajaji, wawili pikipiki. Sasa nishapiga wanne, nikiongeza watano inakuwa kuruza na lile la akiba la nyuma. Nikamwambia mchango wako ni mzuri sana, Lakini mchango wako sasa, huu mchango sio wa kuchangia, sio wa kuchangia kulisha. Huu mchango ni wa kuchangia kuongeza matumizi. Yaani mchango wako ni wa kuongeza gharama. Ni mzuri sana, lakini ni wa kuongeza nini? Gharama. Fanya sasa uwe na ulinganifu kwamba nachangia kuongeza walaji, lakini nachangia pia matumizi ya hao ninaowaleta. Jamani, haleluya. Nikamwambia tafsiri nyingine, mama, usijikalie kivivu, uwe na vitu vya kufanya na wewe ambavyo vitamsapoti huyu baba, ili baba akuone pia katika hilo kwamba wewe ni mkono wake wa msaada. Kuna wakati mambo yake hayako vizuri, namwambia usiwe na shida, ya mboga ipo na mambo, yani shughulikia mambo mengine, swala la mboga niachie, niko vizuri. Maana una kitu unachofanya kinachochangia. Utaona anaanza kukuthamini si kwa kuzaa tu, anakuthamini kwa kuzaa, anakuthamini kwa kuleta hela, anakuthamini kwa kupika vizuri, anakuthamini kwa kutenga, anakuthamini kwa kuunga na kukaanga vizuri. Lakini kama anakuthamini kwa kukaanga vilivyoletwa na amekaanga sana, vimeletwa na wengine, wewe ni kukaanga sana vilivyoletwa na wenzako. Mchango wako ni mzuri, sio mbaya, kaanga, lakini wakati mwingine unakaanganiza na ulizozileta na wewe. Kama sasa sisi wengine hatukusoma bana, hayo makazi tunayatoa wapi? Sio kila kazi inahitaji usome. Kuna kazi zingine ni za ujuzi tu wa kuelewa. Unajua watu wameshindwa kuelewa kuna aina mbili za watendakazi. Aina ngapi? Mbili tu. Kuna mtaaluma na mtaalamu. Sisi hatutaki uwe mtaaluma, maana ukiwa mtaaluma tutakuuliza mavyeti, cheti cha upishi, cheti cha biashara, cheti cha hivi. Sasa jamani, hata vitumbua vinataka cheti tena. Yule ni mtaaluma aliye na mavyeti hayo anaitwa mtaaluma, ni mtu wa taaluma. Lakini kuna wataalamu. Hivi hujawahi kuona kuna mtu hapa anashusha nyumba, mimina zege yenye kiwango, lakini muulize una cheti? Hata cheti cha kumimina zege hana. Lakini wale mafundi wenye taaluma ndio wanaomtegemea kwamba aise, ukishika tenda ya jengo lako ukitaka lijengwe liende vizuri, fundi ni fulani. Shule hana, lakini ni fundi. Nikamwambia mama, hatuhitaji kwamba leo tukupeleke shule. Wewe unaweza ukawa mtaalamu, sio mtaaluma. Mtaalamu wa kuzitengeneza chapati hazihitaji form 4. Si unakuwa mtaalamu tu. Tena hizo zinaweza zikamchenga hata yule aliyesoma, chenga kabisa. Usifanye mchezo na chapati wewe. Wazi na wachenga hata kwenye kusigina tu, kisigina ikienda hivi akija kurudisha hivi, kurudisha hivi, huku nako mafuta bila cha cha, ikitoka chapati ina masikio. Na digiria nayo huyu. Nyingine ikatengenezwa tu na kamdada digiria hakana, lakini ni kataalamu. Ushindo na chapati cha cha cha. Chapati kitaka wewe inapigwa huku inapigwa huku inakaa sawa, mviringo ulio sahihi, imekandwa ikakandika. Kichi kichi kichi. Kanda kabisa, sio kukanda kivivu. Unga unaiva kichi kichi kichi. Kichi kichi. Mimi shule sikwenda, lakini wewe chapati unaishindaje wewe? Kichi kichi. Wewe ndio shule yangu, shule yangu. Sijui simultini ya equation sawa, lakini level ya mafuta najua. Ulinganifu wa unga na mafuta na ujua. Sababu za mlinganyo equation. Jamani, haleluya. Mchango wako ni nini? Kila mahali panahitaji mchango. Wewe mwanaume kwenye familia yako panahitajika mchango. Ukija kanisani tunataka mchango wa uwepo wako. Kwenye familia mchango wa uwepo wako. Kwenye jamii mchango wa uwepo wako. Hata serikali inataka mchango wa uwepo wako.
Mwananchi wa nchi hii. Japo mafurushi ndio mengi. Furushi tu yani kimzigo mzigo tu. Kama kuna kitu naye ina shida, serikali nayo ina shida. Wao ni kusugua tu lami iliyowekwa na wenzao, kodi hatoi, hana, anatoa kodi, anatoa wapi? Yupo tu humu ndani. Kingine tu ni kuvuta suruali ije juu. Una mchango gani kwenye jamii? Suruali imevaliwa hapa juu. Yaani kuchomekea akapati shida, maana kanapigia tu hapa ta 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 ta. Yaani mtu anachomekea hapa. Alafu kubwa imekaa namna hii. Kakianza kutembea utazani kanacheza dansi. Oya mwanangu. Yaani suruali na jamani, mnaweza mkaingiamo wawili kwenye suruali ya mtu mmoja. Una mchango gani? Kumbe kalishaajiriwa na ibilisi, mchango wake wenyewe ni kupiga mimba watoto wa watu mashuleni. Wengine nao wakiona kwamba huyu anafungia juu mno, wao wanazishusha chini. Sasa shusha chini kabisa, inakuwa hapa chini, alafu ile ya ndani ndio inakuwa nje. Na siku hizi sijui wana biashara gani, ili tujue kwamba unayo. Mwingine ana ya draft, mwingine ana ya namna gani, iko nje sasa. Maana sura iko chini, ile ya ndani ndio iko hapa juu. Mwingine nikamuuliza hii nayo ni nini, akasema kwamba hiyo tu kuonyesha kwamba yani yeye katika swala la kuvua hapati shida yani. Ashavua. Yani alishavua. Akigusa tu kumbe inashuka moja kwa moja, maana imeshikiwa kwa juu huku. Akigusa tu kupa inaenda yote chini nzima nzima. Una mchango gani katika jamii? Ni mchango unaojenga, ni mchango unaoharibu, ni mchango unaoinua au mchango unaoharibu, unaovuruga? Na wewe kama Mwadventista Msabato ambaye Mungu anakutegemea, wewe ni wa jamii yake, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, watangaza neno, mchango wako ni nini? Nisome hapa ambapo kesho sasa tutaanzia hapo na kuendelea. Hili ni jamaa Manase baada ya kuchangia mabaya, lilipoelekea mwisho likamtafuta Mungu. Kumbe Mungu anachokitaka pia katika maisha yetu, wakati fulani ukikumbushwa, wakati fulani ukionywa, wakati fulani ukionyeshwa ya kwamba hapa hauko sawa, Mungu anapenda wale ambao walifanya mabaya makubwa, wakikumbushwa wakakumbuka, wakigeuka, yeye anasamehe. Jamani, haleluya! Yeye Mungu huwa anasamehe. Nisome haya maneno hapa katika kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati za Pili sura ya 33, alafu tutamaliza jioni ya leo. Basi fungu la 18 anasema, basi mambo yote ya Manase yaliyosalia na maombi yake kwa Mungu wake na maneno ya waonaji walionena naye kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, tazama, yameandikwa katika mambo ya wafalme wa Israeli. Kumbe dakika ya mwisho waonaji, lugha hii ni ya zamani, lakini ni manabii kwa lugha ambayo ni ya baadaye kidogo. Kutoka waonaji, waonaji baadaye waliitwa manabii. Sasa nasema hawa waonaji, manabii hawa walifanya kazi kubwa sana. Mfalme aliyekuwa ameenda mbali katika ibada ya sanamu, aliyeleta masanamu katika Israeli, aliyekuwa chanzo cha anguko la watu wengi, mtu ambaye alionekana hafai, ni mwabudu sanamu, ni mwabudu miungu, bado waonaji hawakukata tamaa juu yake. Semeni amina. Wapokee watu wa Mungu, pokea maonyo, pokea maelekezo kwa jambo lolote ambalo unaambiwa hauko sawa. Nataka nikwambie, usikate tamaa juu ya nafsi yako, ama usikate tamaa juu ya nafsi za wengine.
Chochote utakachoambiwa hakiko sawa, itika, pokea. Mungu anapenda. Jamani, haleluya. Sasa unaona hili ni jamaa, Biblia inaeleza kwamba maombi yale yenyewe na sala ambazo likaanza kuzipiga na yale maneno waonaji walioyaliendea wakaliambia, hapa umekosea, utakwisha, hapa utakwisha, kwenye hili hufaulu, katika hili hutatoboa, hutatoboa. Manase alifurahi kupokea maonyo. Jioni ya leo nahitimisha kwa kusema kubali maonyo. Ibilisi sasa hivi anawajengea watu katabia fulani, kaugumegume fulani. Ukitembelewa hata na mashemasi, akitembelewa hata na wazee wa kanisa, hata na washiriki wenzake, ama kwenye mahubiri kama haya, mhubiri mtu wa Mungu, umesimama unahubiri huku, mtu anapotoka pale mlangoni amenuna, ameshavuta mdomo, yani mdomo unataka kuungana na pua. Ukimeza nini? Amenihubiria, wameshamwambia. Mimi ninavyojua tu wanafiki wa hapa Moshi Central wameshamwambia, hawezi akataja hivyo, lazima kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Tena kama madada siku hizi ndio wana hasira kweli na wahubiri. Wana hasira kweli, sema sikiliza nikwambie, mhubiri mwenyewe huyu aliyemleta si lolote si chochote ndugu yangu, uso wake kama dhoruba ya kusi. Kwanza sikiliza, si chochote si malikitu, mti mpapai, hafai kwa kuni wala mbao. Sawa, lakini ujumbe umefika. Jamani, haleluya. Acha dhambi. Oh, ndio hivyo. Wamemjaza maneno. Niliona walipita naye hivi ofisini, lazima tu amefika kule, wamemjaza maneno. Alipotokeza pale kazi kusema tu, na nilikuwa naona kabisa macho ananiangalia. Sasa mimi nataka niangalie, yaani unahubiri nimeangalia juu. Jamani, acheni dhambi. Hamna, ni hapa hapa. Acha dhambi wewe. Come on, wewe acha. Haleluya. Unanifundisha kuhubiri eti kwamba alikuwa ananiangalia mimi, amenikazia na jicho. Wamemwambia, hawajaniambia na jicho nitakaza. Nataka unifanye niwe mhubiri wa namna gani mimi? Ni robot. Nahubiri nimeangalia juu kwamba jamani, tubuni dhambi. Mchango wako ni nini? Mimi sihubiri majani, nahubiri people hawa. Jamani, haleluya. Tumrudie Kristo kama Manase alivyomrudia Yesu. Alimrudia Mungu wake. Eti mtu aliyefanya mabaya yote hayo. Nataka nikwambie, mzigo unaohisi, jambo unalolihisi kama mzigo katika maisha yako, yuko Mungu analipokea. Yuko Mungu bado anaitaka roho yako. Yuko Mungu bado anaweza akatengeneza njia kwenye hicho unachoona hakuna njia. Yupo Mungu, tena Mungu wa Manase. Haleluya. Kwanza dhambi zako hazijafikia za Manase wewe. Dhambi zako si ni utu utu tu. Utu utu tu, dhambi tu kwa kawaida kawaida tu. Yaani tu hapa hapa tu. Si utu utu. Jamani, wengine maana mtu mmoja aliniambia, "Pastor, hivi kweli? Yaani mimi ni maneno tu. Eti wanataka nipige karipio. Na mimi ni maneno tu, ni kweli nilimpelekea mama fulani nikamwambia tu maneno. Baadaye baraza walipomnasa kwenye kona, wakasema huyu ndio tumfanye awe mfano, awe mfano kwa kabla wajaibuka wengine tumkwanyue. Kuimba napenda yule mama, tukazi kazi kanisani napenda. Sasa wakambana kwenye kona wakasema tunampiga karipio. Tena ili alizike tumpige la miezi 9 liwe la mingi. Mwaka mmoja kasoro mitatu anyamaza kabisa, kwaya hakuna, hakuna, hakuna kwenye hakuna. Eti pastor, wengine kweli wanafanya madhambi makubwa. Mimi ya kwangu naambia, kwani wewe ya kwako ilikuwaje? Ya kwangu ilikuwa tu ni hivi, kwa kweli nilimpelekea yule dada tu maneno. Hatukuwa tu kweli, ila mimi nitaka tu nione kwamba nikimwambia na huyu na huyu, je, wakigongana watafikia wapi? Yaani mtu alikuwa amepanga ajenda kabisa kwamba apeleke tu maneno huku, akipeleka na huku, alafu akae pembeni aone kwamba wataishia wapi. Taishia wapi? Wakamunasa. Maana yalipoenda huku huyu akasema niliambiwa na fulani, huyu akasema niambiwa na fulani, huyu lete hapa, kusanya weka kwenye baraza hapa. Ndipo akasema uliniambia, kanatoa macho tu.
Alafu kaja unaniambia na mimi toa tena macho. Alafu unaniambia naye toa macho. Wazee wa kanisa imetosha. Wazee wa kanisa wakasema imetosha, huyu shakaa kwenye target, tumrushe nalo. Nikamwambia kwani wewe dhambi yako jamani, mimi yangu ni ndogo tu, yani tu maneno hivi kweli inaweza kalingana eti na wale wanaozini kabisa? Mimi yani tu maneno tu hivyo, yani afu sio tu jamani, nimeshaacha, yani tu maneno tu nishaacha. Nikamwambia hakuna ndogo na kubwa, watakushughulikia kwenye tu dhambi utoto wa kawaida. Maana hakuna dhambi kubwa na ndogo na ya kawaida. Nataka nikwambie, Manase alifanya tukio baya la kuikosesha Israeli. Wewe hata hujaikosesha Israeli. Kwa nini unaogopa kuungama? Kwa nini unaogopa kwamba Mungu hawezi kukusamehe? Anasamehe jamani, haleluya. Atakusamehe. Limanase lilikufa vizuri bwana. Biblia inasema likamaliza mambo yake vizuri, sala yake pia, na jinsi Mungu alivyomtakabali. Sala ya lenyewe na Mungu akaikubali. Si useme amina? Mtu aliyeikosesha Israeli aliungama akasamehewa. Wewe umekosesha wawili tu au mmoja tu, utasamehewa jioni ya leo. Katika mikutano hii tunataka tuishi na matumaini, twende kwa tumaini katika Yesu Kristo, lakini tuwe watu wa maungamo na toba, na ndiyo tunaanza nayo leo mkutano wetu na utukufu, kwa sababu tumemuungamia Mungu. Tusamehe kama Manase. Simama kwa miguu yako miwili. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako. Oh, ni sikia maombi yetu Baba. Ana kunita kasa ni wako kabisa tangu le. Ikiwa moyoni mwako unaona kwa kweli nahitaji tu msamaha wa Mungu wangu, aliyemsamehe Manase katika kambi hili na mimi anisamehe, aliyemtakabali Manase na mimi anitakabali, utakuwa unaimba unasogea ngaa hatua chache kuja mbele zake Mungu aliyemsamehe Manase, Mungu aliyemtakasa Manase, na Mungu akutie nguvu za kufanikiwa kupiga hatua kuja kwake. Nipe nguvu pia za kusa. Mungu asaidie moyo wako. Moyo wangu, yeye alikufa kwa ajili yako. Ulikufa wewe, wokovuni pewe ana akupenda wewe Bwana wangu. Tunazunguka katika ulimwengu wenye mashaka na matata. Tukienda sokoni matata, kazini matata, kwenye biashara matata, nyumbani matata, kwenye familia matata, kwenye ndoa matata. Matata yamewekwa kila sehemu. Ndiyo mitego ya ibilisi inayokatisha tamaa watu, inayovunja moyo watu. Tunabakisha tu picha ya kuja kusali, lakini kiukweli mle ndani tumejeruhiwa kwa sababu ya mizozo na matata ya ulimwengu huu. Mungu aliye na uwezo wa kututoa kwenye matata tukizunguka, aje kwetu jioni ya leo kama alivyotenda kwa Manase. Unazungukia wapi? Katika mashaka ona matata, Ripo na giza, Mungu wangu, tani mimi hivi nitaweza kufuata. Baba yetu wa mbinguni, Mungu ambaye umetupa mwaka huu tena mzuri wa 2025, kwa mara nyingine katika viwanja hivi Mungu wangu unakutana na watu wako wa Moshi Central katika mji huu mkubwa mkongwe, mji wa Moshi. Amkini watu wako wamekuja kutoka kila sehemu Baba, kama ambavyo tumeliweka ombi letu na sala yetu ya Kimanase katika wimbo huu. Wimbo tulioimba Baba, tumeuimba katika sala ya moyoni ya kwamba Yesu, wewe kwa imani tunakutumaini wewe, tunataka tutembee kwa matumaini, na katika tumaini hilo tuishi, katika tumaini hilo tutende kazi zetu, katika tumaini hilo tudumu kukutumikia, katika tumaini hilo liwe nguvu yetu tunapokutana na misukosuko, tunapokutana na giza hilo, tumaini likawe nuru mbele ya maisha yetu. Lakini wewe ndiye mwenye kutupa nguvu za kusaidia mioyo yetu inayopondwa kila siku, mioyo yetu inayojeruhiwa kila siku. Tunajeruhiwa na majirani, tunajeruhiwa na washiriki wenzetu, tunajeruhiana sisi kwa sisi, wakati mwingine tunajeruhiwa ndani ya nyumba. Kuna wanawake wamejeruhiwa na waume zao, wengine wamejeruhiwa na wake zao, wanaume hapa wamejeruhika, mioyo yao inavuja damu. Mungu uliye na uwezo wa kusaidia mioyo ya wanadamu, ganga mioyo ya watoto wako jioni hii ya leo. Kila mmoja wetu kamgange kwa namna ambavyo amejeruhiwa. Wengine wamejeruhiwa kule kazini, kuna mizozo, kuna matata kila mahali wanakopita watoto wako. Wengine wanasemwa vibaya na huku wanatenda mambo mazuri mbele zako Mungu wangu. Lakini tunaukiri udhaifu wetu, ndio maana tumekuja hapa mbele. Yawezekana sisi tumekuwa chanzo cha majeraha hayo, tumekuwa chanzo cha maumivu yetu, tumekuwa chanzo cha wengine kutushambulia, tumekuwa chanzo cha kuvuruga amani katika nyumba zetu, tumekuwa chanzo cha magongano kule kazini. Kwa namna yoyote, Mungu wangu, watoto